Hiyo hapo. Hapa andika. Hiyo, twende. Live setting.
Haya, rudi basi. Naam.
Asalamu alaikum, salamu alaikum jamani, unajua tena mambo yameshaanza. Tuko live, tuko anga wanga, tuko juu ya anga ya nchi yetu tukufu ya Kenya, na katika mionzi ambayo haina mipaka kabisa, tutaonekana duniani kote kwa wakati huu sasa, na mtu yoyote atakatufungulia. Tupo live hapa.
Naam.
Hapa tuko kwenye Kaya Kijiweni au Kijiweni Kaya. Hapa siko peke yangu, niko na mheshimiwa Lolani Kalu pale, na kidogo anazungumza machache kuhusu ugeni wetu na ujio wetu wa mgeni wetu wa leo.
Karibu. Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Kijiweni Kaya, na hapa tunazungumzia mambo ya uasili wetu, yani tamaduni zetu, desturi zetu, mambo yetu ambayo watu wengi hawayatilii maanani. Leo tunaye mgeni.
Naam.
Mgeni wetu wa leo ni Mzimle. Bwana Mzimle, kwanza tutakupatia nafasi ili utuambie Mzimle ni nini na tuko wapi ili tujue uasili wa Mzimle hasa.
Naam.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu nyote mnaonisikiliza, mama zangu, baba zangu na watu wote katika mji huu wa Mombasa na umbali wake.
Naam.
Kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Hassan na umaarufu wa ulimwengu wanitambua kwa jina la Mzimle Kaimu Idarus. Vile vile mimi ni mzaliwa wa Mombasa, mjukuu wa Maalim Amir Jamadar bin Amir bin Kaim. Watu walijenga asili na mji huu. Maana ya kuwa mimi ni Mzimle ni kuwa asili ya wenyeji wa mji huu wa Mombasa watokana na neno hilo Mzimle.
Mzimle neno jipya sana kwetu hili.
Naam, ni jipya kwa alisikiaye, lakini si jipya kwa asili yake. Natoka mbali katika ramani za kale, na vile vile watu wenyewe wa asili katika mji huu walijua kwa jina hilo jiji hili la Mombasa kama Mzimle. Na maana haswa ya neno Mzimle yamaanisha kuwa mji na wenyewe. Mji huu ni mji ulikuwa na wenyewe.
Wenyewe.
Miji mingi sana ilipokuwa kabla ya kupatikaniwa kwa uhuru ilikutwa ikatengezwa uasili wake na watu, lakini hapa Mombasa palipokuwa pankuja wageni wakaja wakakuta kuna wenyeji wenyewe haswa, kwa hivyo hawakuweza kupatengeza, palikuwa tayari paishi jamii kubwa sana ya Waswahili tabaka tatu, Wakilindini, Wachangamwe na Watangana. Ni watu wa asili haswa ya Mombasa,
Mkilindi, Tangana
Kilindini na Mchangamwe.
na Mchangamo.
Naam,
Kwa hiyo hawa ndio wa Mombasa sasa.
ndio wa Mombasa wa asili walioukuta mji ukawa ni jina lao la Mzimle. Naam.
Sasa kabla tujaendelea, kwanza hebu tufahamishe kwanza, wewe ni mkazi wa wapi Mombasa na shughuli zako ni zipi hasa, na una cheo gani katika jamii kuhusu mambo ya culture hizi na mila, maanake umetupa introduction deep kabisa.
Naam, naam. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, hapa hapa Old Town. Nimezaliwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Mombasa. Vile vile ni mkaazi wa eneo hili la Mombasa kwa muda mrefu sana. Kwa sasa niko Mwandoni, sehemu ya Kisauni. Vile vile mimi kazi zangu hakika ni za utabibu kwa hivi sasa, tiba za kiasili au tiba mbadala nazifanya kutokana na kurithi kwa wazee wangu walionirithisha kina Maalim Jamadar, ni maarufu sana katika mji huu kwa elimu pamoja na tiba za kiasili. Vile vile mimi ni kiongozi wa matabibu au madaktari wa tiba za kiasili za kienyeji Kenya nzima, kisheria na kikatiba, kifungu namba 21 cha nchi ya Kenya cha Wizara ya Afya na Utamaduni. Kwa hivyo nawakilisha taifa lote la madaktari wa tiba za kiasili nikiwa kama katibu wao na msimamizi wa mambo yao ya tiba na dawa. Vile vile mimi ni mfalme wa tiba za kiasili za marohani, na vile vile mimi ni msimamizi wa mambo ya research ya museum pamoja na shirika la serikali lililoundwa chini ya Wizara ya Utamaduni linaloitwa NATHEPA Kenya. Shirika hili limeundwa na Wizara ya Utamaduni Kenya kisheria ili kutengeza sheria za madaktari wa tiba za kiasili na vile vile kubuni ndia za madawa ya kiasili kwa njia za muundo wa kisasa kukabiliana na magonjwa au maradhi yale sugu ambayo yanazuka katika ulimwengu wa kisasa kama vile korona na maradhi mengine ambayo yamejificha katika maradhi ya kiasili kama haya maradhi ya mapepo wabaya. Tumeweza sasa kufikia sheria ya kuunda tiba ambazo zitaweza kwenda sambamba na tiba za kiasili za kisasa kama vile muundo wa kisipitali, na tumeweza pata mwongozo wa kisheria kuwa hata hii tiba ya kiasili ina umuhimu wa kutengenezewa bajeti ya serikali, ikatengenezewa mahospitali, makemist, ambulance za kubeba wagonjwa na vifaa vya kisasa vya kumjua mgonjwa tu anapokabiliwa na maradhi ana haswa ana ugonjwa gani.
Ndio.
Naam.
Sawa. Sasa tunasema kwamba wengi wetu tunasema waganga ni wachawi.
Naam.
Neno mganga wamelifasiri watu ni kwamba waganga ni wachawi.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa na nyinyi ni waganga wa tiba asili.
Ndio. Ndio.
Sasa si tuwachukulie nyinyi wachawi pia?
La, mganga si mchawi. Mganga ana tofauti kubwa sana na mchawi. Ni kama vile raia mwema na jambazi. Raia mwema ni askari, jambazi ni mtu mbaya.
Ndio.
Hawa watu wawili hawawezi kaa mahali pamoja hata siku moja, kwa sababu wawindana.
Kweli.
Askari atakamshike huyu jambazi na jambazi naye atakajiokoe kwenye mikono ya askari. Kwa hivyo kisheria, huno uganga haulingani kabisa na uchawi, kwa sababu uganga ni kutengeneza, uchawi ni kuharibu. Na vile vile uganga ni kutumia tiba zenye uasili au zinazotokana na dawa za mitishamba au za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uchawi ni wenye kutumia tiba zenye vitisho na uoga. Kwa mfano, kwenye uganga ukija, nitakutuma kitabu cha dini, nitakutuma pengine yai la kuku wa kienyeji ambalo ni chakula, nitakutuma alqasus, dawa ambazo Mtume amezisunisha katika dawa za kitiba. Lakini katika uchawi hutopata hayo, utakuta ni vitu ambavyo pengine utaambiwa lete kidole au kucha ya mtoto mchanga aliyezikwa jana, au pengine lete kitwa cha paka
Au tumbo. Gomana gani?
aliyechinjwa pengine kwa kigae na vitu kama hivyo vya kutisha. Lakini kwenye uganga hakuna uchawi. Sheria ya nchi ya Kenya kwa kifungu namba 21 imevua uchawi ni tofauti na uganga, na imepasisha uganga sasa umekuwa ni udaktari wa kiasili na uchawi umepigwa marufuku tangu karne za mitume, si leo, tangu karne hizo.
Kabisa. Kabisa. Nakwambia wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa leo, usitafsiri uganga kama uchawi.
Naam, ndio
Uganga si uchawi.
kabisa
Mimi nikikua nilikuwa nakwenda hospitali na kumeandikwa kwa mganga mkuu.
kabisa.
Leo nyinyi mko kwenye makanisa na mko kwenye vitu gani, mnasema mganga mchawi. Kafafanua kiongozi hapa.
Kabisa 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 kabisa,
Bwana Mzimle kafafanulia kwamba uganga si uchawi.
si uchawi kabisa
Kwa hiyo ndio nasema nakwenda kwa mganga kupata tiba, siendi kwa mchawi wala siendi kutumia nguvu za kiza.
kabisa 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 kabisa.
Jamani, msipeleke huko. Namba neno Mzimle.
Sasa Mzimle, tuje Mzimle, Liko kwenye ramani gani haswa? Maanake hii Mzimle sasa umesema kwamba pale mwanzoni mwa kipindi ukasema kwamba ni Mombasa.
Ndio.
Mzimle ni Mombasa vipi na iko kwenye ramani ime wapi? Tunajua.
Naam, Mzimle iko katika ramani ya asili ya Mombasa ya zamani. Ramani hii si rahisi sana mtu kuiona, lakini ni ramani iliyodhibitiwa chini ya ulinzi wa kutopotea katika shirika la kuhifadhi mambo ya kale
Turathi za taifa.
Oh, hebu songeze hivi ili watu waone.
Turathi. Naam.
Kwa sababu jamani,
Hii ni mapu au ramani inaonyesha wazi neno la Mzimle hapo chini.
Hebu tueleze kuhusu hii mapa. Kuna mahali inaonyesha Mzimle.
Naam.
Mombasa.
hii hapo hapo Mzimle hapo.
Umeona?
Hapo Mzimle ile hapo.
Naam.
Mmeona jamaa, hii ndio ramani ya asili ya jiji letu kuu la Mombasa kwa Waswahili typical hapa.
Naam. Naam. Kabisa.
Mzimle.
Naam.
Sasa ikawaje hili neno likapotea? Mbona halipo Mzimle?
Lilipotea baada tu ya utawala wa Kenya kushika mamlaka na khiana za baadhi ya uongozi uliokuwa wakati huo uliokuwa ukibadilisha miundo msingi, kwa hivyo lilipotea.
Majina ya vitu. No.
Lakini nashukuru niliweza kumwandikia rais wa Kenya barua na vile vile niliweza kaa chini ya uongozi wa Mombasa County, mojawapo nikithibitisha waziri wa culture aliandika barua hii kunikubalia kuwa Mzimle ni neno la kiasili na Mzimle itarudi ile ni
Ndio. Ndio.
Tumeona kwenye hiyo ramani pale Mzimle ni pale chini karibu na Likoni.
asili. Naam, hapo eneo linaloitwa Mama Ngina Drive au Lighthouse, lile eneo lote laitwa Mzimle. Kuanzia mwanzo wa State House mpaka mwisho wa kikomo cha Likoni Ferry, watu wanapopandia feri, ni maeneo yote yale, ule mji mzima waitwa Mzimle, na ni mji ambao umezama chini ya ardhi.
Ndio.
Hivi sasa serikali pamoja na ushirika wa nchi ya China wataka kufukua ule mji chini ya wizara ya tourism ya Najib Balala, waulete juu mji.
No.
Naam.
Sasa unajua mimi neno Mzimle, ili neno mzimu, hii mzimu kwa wale Waswahili wa lugha wa Farisi au Wafanisi wa lugha, mzimu ni sehemu ambapo watu wa zamani walikuwa hawana dini au wenye dini dhaifu kwenda kuabudu mzimuni.
Naam. Naam. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa kama kwa mfano Tanzania kuna sehemu nyingi zinaitwa mzimuni, mara kuna mzimu, unakwenda Kisakoni mara au hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ndio maana nikasema ili Mzimle nao kuna mzimuni.
Naam, ili Mzimle latokana na maneno mawili yaliyolifuma hili neno. Mzi ni neno letu la kiasili linalomaanisha mji. Mle ni sehemu iliyokuwa haiko tupu, iliyopatikaniwa ina wenyewe, wenye kupakaa waliokutikaniwa ni watu wa asili wa sehemu ile.
Wenyewe ndio
Kwa hivyo ndio ikawa sasa huu ni mji una wenyewe mpaka leo.
wenyewe ndio. Nini siri ya mji huo ili tuweze kupata kumbukumbu zake kwamba hapa mpaka tukaambiwa Mzimle kumbukumbu yake kubwa ni kitu kadhaa.
Naam. Naam, haswa kumbukumbu ya asili neno Mzimle ni kule kuwa kulipatikaniwa mwanzo wa kutengezwa au kupatikaniwa kwa huno mji pamoja na hino nchi. Maanake ilikuwa hakuna kitu chaitwa Kenya, na baadaye au kablaye hakukuwa pia na jina Mombasa, isipokuwa wale waliokuwa wakiishi kizazi cha hapa walikuwa ni watu wenye asili za hapa, ndio wakapatikaniwa kuwa wao ni wenyeji wa mji huu.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa kuwa wao ni wenyeji, ikabidi neno hili liwe litakuwa la wafahamisha wao kuwa hawa ndio wenyewe wenye mji huu, na mpaka sasa mji una wenyewe, akiwa mmoja ni mimi, kizazi cha mji huu.
Ndio. Wenyewe.
Naam,
Kumbukumbu mlizoandika katika ukoo wako ama familia yako kuhusiana na maandishi je, yanapatikana kwenye ama kwenye sanaa hivi za wasanii waliokuwa na umaarufu wa kuimba na kuandika vitabu?
ndio, ndio.
Je, kwenye ukoo wako wapo?
Naam, wapatikana haswa zaidi nyaraka zimehifadhiwa katika Hizi hifadhi za mambo ya kale ya kitaifa.
Makavazi ya kitaifa.
Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa nikianza hii kazi nilithibitishiwa na makavazi ya kitaifa ya Fort Jesus kwa asili yenu iko na tumehifadhi asili ya Mombasa, na hayo yasema si mageni kwetu, yako kwenye kumbukumbu zetu. Kwa hivyo ni utuambie wataka tufanye nini ili kumbukumbu hizi zile zenye kujulikana au kuelezwa kwa kizazi cha sasa. Naam.
Kwa sababu haya matamshi yametamka kwamba Mombasa ili jina la kuja kama ulivyosema la kuja, na mji huu wa Mzimle ulikuwa chini ya ufalme wa Zanzibar.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Haya ni maneno ya kweli ama manake sisi tunayasikia juu juu na Omani
Na Omani, sio Omani.
Na ndio ni maneno ya kweli, lakini hata huo Uzanzibar pamoja na Uomani ulikuta mambo hapa. Si kuwa ulikuja ukatengeza watu au mji wa watu.
Aha.
Ulikuja ukatukuta, ukataka kutupa msaada wa kutukuza au kutupa hifadhi na njia fulani ambazo likuwa ni za uvamizi kutukinga nazo. Kwa hivyo nilikuwa ni watu tuna taifa letu kabisa, lakini tulihitaji hifadhi fulani ya kinguvu za kidola. Naam.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlio wakati wa kumuondoa nani yule Mtaliani, si ndio?
Naam, Mreno.
Mlikwenda kumtoa Mreno, mlikwenda kuwaomba Waomani kwa
Naam. Ya Waomani kuja kutuhami. Mmoja aliyekwenda ni babu yangu. Katika wale watu waliokwenda, mmoja ni babu yangu.
Alikuwa anaitwa nani?
Huyu babu yangu alikuwa ni mtu maarufu sana katika zama hizo, na alikuwa akiitwa Mwinyi Mwenzangu.
Mwenye mwenzangu
Mwinyi Mwenzangu. Naam.
ndiye aliyokwenda Oman kwenda kuomba msaada kutoka Oman, ndio akaletwa Waburushi
Wakaletwa Wabulushi na wengineo kuja kutuhami, kutupa msaada wa nguvu ambazo walikuwa zahitajika, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni dola zile za uzunguni za mtu mweupe zikivamia dola ndogo ndogo.
ndogo ndogo,
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima uwe na njia ya kujihami kupitia dola kubwa.
ndio
Naam.
Sasa mambo ya elimu yalikuwaje wakati ukiwa mdogo wewe?
wakati huo
Mambo ya elimu yalikuwa ni mfumo ule ambao ulikuwa ni wa kizamani tuliokuta kwa babu zetu, ambapo baadaye ulikuja ukaondolewa, lakini yalikuwa si mfumo huu wa sasa ambao watoto wasoma au ule ulioondolewa pia. Ni mfumo ule wa zamani kabisa, mtu kwa mfumo wake, pengine kuna njia nyingi za kusomea njia za kielimu. Mojawapo ilikuwa tukibuni elimu za kujiendeleza sisi wenyewe kwa elimu zetu za kijamii, si elimu ambazo zilikuwa zina utawala fulani, za kijamii, kidini na kidunia.
basi
Kwa hivyo hizo ndio elimu ambazo zilikuwa zilitoa asili ya wazee wetu, na hata haya mafanikio yaonekaniwa leo, kama mfano babu yangu Mwalimu Jemadari ni mwandishi wa vitabu vya
ndio
Hayo vipi?
historia kama vile Muyu wa Mwema na Odha Fikirini na vingine pia. Mfumo huo huo ndio uliowafaa wao kuja katika mifumo. Au mfano mwingine, babu yangu Sheikh Abdullahi Nasir Juma Balo ambaye ni marehemu hivi sasa, alikufa hivi juzi, alikuwa pia ni mtu ambaye pia amekulia katika mfumo huo huo.
Alikuwa yeye
Alikuwa ni mwanachuoni na vile vile ni mwanahistoria, ni mwanasiasa, ni watu wa kwanza waliofanya mafungamano, walioambiwa wafungamanishe nchi ya Kenya pamoja na mji wa Mombasa iwe ni nchi moja, ni nchi moja.
ni babu yako pia. Ni Kenya ilikuwa imefikia wapi sasa?
Kwa hivyo Kenya ilikuwa iko katika Sultan Hamudi mwisho wake, ndio tukiita bara kule.
Mpaka wake ilikuwa wapi?
Sasa kuja hivi ilikuwa waja tena wafikia pwani sasa, na ndio ili uingie Mombasa ni lazima wewe uingie pwani.
Bwana
Sasa huku nako kulikuwa hakukutawaliwa, huku kulikuwa na wenyeji na mambo yao, na ndio tulikuwa twakana mambo yetu, asili zetu.
sasa sio kisiwa.
Hatukuwa na vita wala hatukuwa na watu kuwa watutawala.
Sherehe zilikuwa zikifanyika, sherehe za ngoma za kitamaduni zilikuwa zapigwa wapi hapa?
Nyingi nyingi sana katika mji wa Mombasa, sherehe kubwa kubwa ambazo tulizifanya.
Zilikuwa zapigwa wapi?
Kwa mfano, tulikuwa na sherehe ikiitwa siku ya utamaduni wa nyimbo za kiasili. Vile vile tulikuwa na sherehe ikiitwa siku ya utamaduni wa maneno na majina ya kiasili. Tulikuwa na sherehe siku ya utamaduni wa jumba la kiasili, yaani kama vile jumba la Mswahili na mengineo.
Ndio,
Vile vile tulikuwa na tarehe ya siku ya utamaduni wa vyakula na mavazi. Tulikuwa na siku ya utamaduni wa madawa ya tiba za kiasili na culture zake.
ndio
Tulikuwa na siku ya utamaduni wa mwaka wa kiasili. Tulikuwa na siku ya utamaduni wa mwana wa kiasili, Siku ya utamaduni wa michezo ya kiasili, siku ya utamaduni wa maneno ya lugha za kiasili, na siku ya utamaduni ya ubunifu wa mambo ya kisasa, mfumko wa kimambo ya kisasa.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa na siku za sherehe nyingi sana, hasa miongo, sisi tukiita miongo, tulikuwa na siku za kusherekea mafanikio fulani.
Ndio. Wasiojua miongo jamani, mwongo mmoja ni miaka 10. Ndio miongo.
Ndio.
Tunarudi pale kidogo.
Narudi kule kule.
Mwongo mmoja miaka 10. Kwa hiyo walikuwa na miongo wale. Na miaka hii
Tulikuwa na miongo, alikuwa hatuhesabu sisi siku wala mwaka. Kwetu ilikuwa jambo lina muongo.
Huu mwongo huu tuliufanya miaka 10 iliyopita, tulifanya kitu kingine, miaka 10 inayokuja tutafanya kitu kadhaa.
Kabisa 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 kabisa
Mambo hayo yamekuja yakapotea kabisa. Sasa na anazidi kupotea.
kabisa, ndio.
Sasa tufanyeje ili watu wapate elimu hii?
Naam, yamepotea kutokana na kizazi cha wazee kuondoka, kufa, na vile vile yamepotea kutokana na mila za dasturi za kisasa za kigeni zimeingia nyingi sana.
Tufanyeje?
Sasa hasa mitandao yetu hii
Yeah, jamii inapotangamana, kila jamii ina tamaduni yake.
inaweza tamaduni yake.
Kwa hivyo zinapokuja kuja zikaua zile tamaduni za kiasili, na vile vile wale wenye kuzijua ikiwa hawakuzidhibiti kwa kuziandika au kwa kuzifundisha, pia huenda zikaondoka.
Ndio. Na kuzihifadhi.
Hmm?
Naona hapo ni mahali palipochangia zaidi, lakini ndia ya kuziregesha zikawa zitaweza tena kurudi zikafatwa zikajulikana au zikaweza kufanyiwa kazi ni elimu kama hivi ninavyotoa mimi hivi sasa, na markaz au sehemu ambazo tutafungua za kiasili.
Ndio, ndio. Hilo ni la muhimu.
La muhimu kukuza jamii, haswa dhuria, kizazi ambacho ni cha kisasa kiweze kufundishwa asili yake na asili za wazee wao.
Ndio. Naam.
Ikiwa mimi ni mmoja aliyekaguliwa na shirika hili la culture chini ya county government ya Mombasa nisimamie asili zetu za Kimombasa. Kwa hivyo nafurahi pia naweza pongeza director wa culture Mombasa Mr. Mbaru pamoja na ofisa wake wa culture wameweza nipa nafasi kila jambo linalohusu culture ya asili wananishirikisha na wanataka vile vile mwongozo mahali gani. Kwa mfano, ilipokuwa hili eneo la Lighthouse limekaa bure na kumbe lina asili yake, ndipo aliponiuliza tutaliregesha vipi.
Ndio.
Nikawaambia kuliregesha ni kuregesha ile asili ya jina kwanza, kisha na vitendo vya mahali pale.
Ndio.
Kwa mfano, jina la mahali pale lifahamike ni Mzimle, dunia nzima wajue kuwa pale Lighthouse jina lake la asili ni Mzimle.
Wajue wanaitwa Mzimle. Ile lighthouse wapeleke kwa Ulaya.
Waipeleke kule ambako kuliamshwa taa, kuna lighthouse huko iliyoshwa taa, lakini wajue kuwa mji una wenyewe wa hai, hata kama wazee wamekwenda mitangani, lakini vijana waliozaliwa wako, nikiwa mmoja wao mimi, mwingine ni Istanbul Abdullahi Nasir na wengineo.
Kuna lighthouse zao, kuna lighthouse zao kule. Wapo. Ndio.
Sisi hatujafa, mji hauwezi kufa na una asili yake.
Ndio.
Kwa hivyo tutachukua nafasi kuwaelesha au kuwaelimisha au kuwajenga vijana na asili zao pamoja na utamaduni wa wazee ambao tuliukuta au tulirithishwa, ili tuwaachie wao kama turathi ya kinamna yake pamoja na nguvu ambazo tumepewa za kisheria.
Naam.
Naam.
Kama tuna uhuru huo tunaupata, nadhani tukiweka hizo center, wanasema hizo hayo majumba hayo, hizo za kuweza kuizungumza hii historia unaizungumza kwa vizazi vyetu, basi tutaweza kurudisha hadhi na ukweli wa makabila yale matatu makuu yaliyokuwa ya asili ya Mzimle.
Naam. Ndiyo, ndiyo. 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 Kabisa kabisa kabisa. Yes, kabisa.
Lazima watajijua. Kwa sasa hawajijui, hawajitambui. Tunasikia tu makabila hayo yapo, lakini yapo wapi?
Ni kweli, ni kweli. Naam.
Hatujui yako wapi kwa sasa.
Na hata sasa nikiwa nazungumza uasili wa makabila hayo au taifa hizo tatu zilizotengeza asili ya mji wa Mombasa na neno Mzimle, watakuwa wanisikia.
Ndio.
Huenda ndia moja hii ya kuwafufua au kuwaweka hai na watia switch wajitokeze waseme sisi ndio Mzimle, sisi ndio Mzimle.
Ufufua. Wewe unaachia sisi.
Unapozungumza neno Mzimle, humzungumzi mtu mmoja wa ubinafsi, wazungumza neno ni jamii, asili ya mji wa Mombasa na makabila hayo ndio kizazi chake.
Ndio.
Kwa hivyo ni community nzima ambayo imekulia au imezaliwa na kizazi cha mji wa Mombasa.
Eh,
Neno Mombasa limezuka baada tu ya kupatikaniwa uhuru, lakini nyuma huko hakukuwa neno na Mombasa.
eh, ndio.
Neno lililokuwa asili ni Mzimle, lakini limefanya kama kufinikwa na ndia za kisiasa na ndia zingine za kiugeni, za kigeni ambazo zimekuja si kuondoa, lakini zimekuja zikadunisha, zikafifiza zile asili za watu, kwa pengine zikiwa zimefifia, wale watu pia takuwa hawatajiki.
Chuki tu kufifiza, kufifiza, ndio.
Leo kwaweza fanyika jambo katika mji huu bila kushauriwa sisi, wala bila kujulikana katuko, lakini nazungumza kwa sauti yangu hii, tuko na hatujafa, hatujafa.
Msifanye bila kutuambia mji wetu.
Jambo lolote tushauriwe sisi wenyewe.
Eh,
Kama ni tabu pia pengine mtu kupatikaniwa, apatikana wapi? Mimi napatikana kama Mzimle.
ndio.
Hakuna mahali duniani utakaposema namtaka Mzimle usilekezwe napatikaniwa wapi.
Eh, ndio.
Nimekuwa ni mtabibu, natibu maradhi yote na watengeneza mambo ya watu, shida zao, na leo nimeweza kutambulika si kitaifa, kimataifa duniani.
Ndio.
Ni mtabibu wa kimataifa, naweza itwa nchi yoyote kwenda kupambana na gonjwa au kwenda kupambana na tatizo lililozuka katika nchi yoyote ile ambayo limeshinda kazi au limeshinda mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mdogo kabisa, hata hapa kwetu Kenya kulizuka wakati fulani Madrasati Manazil Abrar inayo umaarufu wa ulimwengu mzima, yatoa walimu wa kike wa dini Mambrui.
Naam, naam, naam.
Huwezi kuwa mwalimu wa dini leo kama hukupitia madrasa hiyo, tena wa
Ndio.
Manazil Abrar,
kike, Manazil Abrar
nilifika nikaiona.
ilitupiwa majini wachafu, madrasa ile ikapagawa.
Aha.
Kwa hivyo ikawa mtoto wa kike akienda chooni yuona mtu ambaye ana sura nyeusi, hamuoni umbile lake isipokuwa yuanguka chooni,
Ah. Na waliofanya uhasidi wao kina nani?
na akianguka akichukuliwa akipelekwa kwenye kitanda cha madrasa akiwekwa, ni kama mtu yuko kwenye wodi ya hospitali, hasemi tena wala hendi choo, na anakuwa ni mtu ambaye pengine kama yuko kwenye sakaratul maut.
Eh. Eh. Ah.
Na wengine walikuwa wakikata nywele kwa vidole vyao vya mikono, na wengine walikuwa wakipanda fence au gate.
Eh.
Mtoto wa kike yuenda ajue enda wapi, akifika mbele akiona kuna ukuta yuupanda na yuwatembea kama ambaye ana viatu vya kupandia ukuta.
Miaka gani ilikuwa hapo?
Ilikuwa ni katika miaka ya 2000 nyuma, si kitambo sana, bali madrasa hii ilikurubia kufungwa.
Eh. Si kitambo sana.
Ilikurubia kufungwa kwa sababu ilishinda waganga, walimu na matwabibu wa kimataifa walioletwa.
Mhm.
Sasa mimi nilipofatwa nikasema msifunge madrasa, madrasa isifungwe, mimi nipeni siku 7 ya kuitengeza, niondoe hivi vitu vichafu na niifunge madrasa isiwe na ubaya tena, na vile vile wanafunzi wasome dini na watoke walimu wakasomeshe dini vijana kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa hivyo nilifaulu hilo, na hata leo siku ya kuchukua ripoti za watoto za mitihani ya kufuzu kule wameipa siku waita Kaimu's Day, siku ya Mfalme Kaimu wa Mzimle aliyoikomboa hii madrasa.
Eh, ndio
Kwa hakika niliweka historia duniani kwa sababu ilikuja ikafanyiwa kazi kimataifa.
kabisa.
Kuliletwa watabibu, waganga, walimu kutoka nchi za Kiarabu, nchi za Kizungu na nchi zingine za Afrika, lakini wote wakasarenda, bali kuna wengine waliacha hata vifaa vyao kwa kazi kuwa imewashinda.
Ndio. Eh, naam.
Lakini mimi nilimweka Mungu mbele, nikasema jambo dogo kwangu, na niliikomboa. Leo Manazil al-Abrar ya Mambrui ina sura zangu za kuwa ni moja katika mafanikio ya kazi yangu
Ndio. Naam.
kimataifa.
Sasa hapa tukirudi Mombasa, manake tuko Mombasa hapa.
Naam, naam, naam.
Tumesikia sikia kwamba kuna mashimo kutoka sijui Likoni, utatoka sijui utatoka Shimo la Tewa, sijui ukitoka Lighthouse hapo, sijui unatoka Fort Jesus.
Naam. Ndio.
Ndani huko kuna njia za zilikuwa zikitumika kwa kufanya nini?
Ndio, ndio. Za siri za ndani. Naam, watu wasema kuwa zipo kweli kabisa, na watu wasema zilikuwa zikitumika kama maficho wakati kunapotokea uvamizi.
Zipo kweli, ni kweli?
Wale wazee wetu kimya wakajificha huko Ukiangalia na mji hauna watu, kumbe watu eh,
Hauna watu, kumbe watu wapo. Naam. Na ni njia za asili ambazo zaweza kukutoa ndani ya ngome ya Mombasa, ndani ya jela ya Shimo la Tewa au ndani ya bandari ya Mombasa Port. Ziko za siri kabisa ambazo hivi sasa niko katika ndia ya kuzifanyia mikakati kuwa zile ni sehemu moja ya kale asili,
yeah,
Vivutio vya ndio.
vivutio vya kiasili. Kwa hivyo viweze kuwekwa wazi pamoja na huu mji kufukuliwa.
ndio.
Kwa sababu hiyo, ili watu wasiwe ni maneno ya kusikia, waone kuwa ziko ndia hizo. Na kwa sasa hazina madhara yoyote, walau zikifunguliwa au zikiwekwa wazi, kuwa pengine zitasababisha hatari yoyote
Madhara
Tena ziwekwe taa za kisiku hizi watu wanaweza
za kisasa kama vile, kwa sababu huu mji una mambo yake na mapambo yake.
ndio.
Kwa hivyo hilo ni moja katika pambo lake.
Mimi naona
Alafu kuna zile rasi Kamboni, rasi sijui wapi, rasi wapi.
Naam, na vile vile mji una ras.
Ni nini zile rasi? Ukiona rasi ni nini?
Umaarufu wa ras. Ras ni njia za bahari zilizojikata sehemu ya kuingia katika miji, ndio maana ras.
Hapa Mombasa ziko ngapi?
Ziko 15. Ukienda pale Lighthouse, naam, zote nazijua, hata nimezidhibiti kwa kuziwekea kumbukumbu ya wazi ili kizazi kijue kuwa kuna rasi ambazo ni muhimu sana zihifadhiwe.
Rasi. Unazijua zote tuweza fika?
Hizi ndo rasi 15 za mji wa Mombasa. Naam.
Jamani, mimi leo kamera yangu iko mbali, kwa hiyo mtasoma hapo. Nakupenda dakika 5 tu, mkichelewa naondoa.
Kabisa.
Mmeziona hizo rasi? Haya, inshallah.
Kwa kuwa mji wa Mombasa ni kisiwa, rasi hizi zimezunguka mji wa Mombasa. Rasi ya kwanza ni rasi MZIMLE ambayo hapa yaonyesha wazi iko Lighthouse, Mama Ngina Drive. Rasi ya pili ni Serani ambapo iko Kizingo. Rasi ya tatu ni Mwitani iko Mombasa Hospital pale. Rasi ya nne ni Kibaramini ambayo iko bridge ya zamani ya Nyali ya zamani.
Ile ya Nyali.
Kuna rasi Kisauni iko New Nyali Bridge, bridge ya sasa. Kuna ras Makamaiwe, Makamaiwe iko Mombasa Water Sports Club.
Kule
Kuna ras Junda iko Chuda. Kuna ras Saad iko Jahaz Marine pale. Kuna ras Manyimbo iko Chuda Port. Kuna ras Kilindini iko Kilindini Port. Kuna ras Liwatoni iko Liwatoni pale Ganjoni. Kuna ras Likoni iko Mbaraki Pila. Kuna ras Bofu iko Kenya Navy. Kuna ras Kikagoni ambayo iko Shimazi, na vile vile kuna ras Mkadini ambayo iko Kipevu Port Reitz. Ras hizi zote zilikuwa ni asili ya mambo ya kimji, vile vile zilikuwa zikihifadhi tarehe ya kimji katika masala ya kitiba na dawa.
ndio
Mambo kama haya leo yamefifiwa au yamepotezwa, lakini ni muhimu hizi rasi zitambuliwe rasmi na ziwekewe mabango na zitambuliwe asili yake. Kila rasi ilikuwa ina kazi gani?
ndio
Rasi hii ilikuwa kazi yake ni ya kuombea Mungu. Rasi hii ilikuwa kazi yake ni ya kuombea safari, mtu kwenda safari, jambo la safari. Rasi hii mtu asiozaa. Rasi hii mtu ambaye pengine ataka jambo la kazi. Kila rasi ilikuwa na maana ya asili ya maombi yake.
ndio.
Watu wakienda kumwomba Mungu, lakini kwa kupeleka ada fulani ya kiasili ili Mungu akukubalie. Ni kama swadaka, kama swadaka.
Kama sadaka na ni kama
Hapo sasa umekuja pahali ambapo tunaweza kuzungumzia. Kulikuwa na visa vingi sana tangu dereva Kombo alipozama pale Likoni. Alafu siku za hivi majuzi mara gari ya inaingia pale Likoni.
Katika rasi MZIMLE ndio.
Ni vipi, kuna nini hakifanyiki ama
Nilifatwa na serikali yenyewe ilinifuata ikaniuliza
maana visa vilikuwa vimeongezeka sana, visa magari yanaingia pale.
hata kupotea kwa watu, wacha kuingia gari kwa maji, hata kupotea kwa watu. Kuna baadhi ya watu wamepotea mpaka leo Likoni pale rasi MZIMLE, hawajulikani waliko na hawajafa.
Likoni pale.
So pale kuna mambo ambayo ilikuwa ya kiasili yakifanywa, lakini baada ya hizi puuza nyingi au uhu mambo leo mwingi, watu kuyaata yale mambo, au wasije kukaa na mimi wakaniuliza wafanyikaje, twafanya nini? Kwa sababu hiyo ikasababisha kutokea misukosuko kama hiyo au vitu kuharibika.
ndio. Lisemalo lipo kama alipo laja.
Mji una wenyewe, si binadamu tu, hata marohani majini wako, na alikuwa kuna ngome zao zalindwa.
Majini pia wapo
Sasa ikiwa kutakuwa hakufanyiki yale mambo ya asili, au pengine wengi hawayajui, ndipo panapotokea mambo kama haya.
Eh. Na kuna mwaka tuliambiwa mkono ulitoka hapo kwa unaonekana kiganja kimetokeza mkono.
Ulikuwa na wakati hata meli Kenya ilipopata uhuru, meli ilikuwa zikitingishwa pale.
Eh. Eh.
Nimeandika katika kitabu changu, mimi ni mwandishi wa vitabu muhimu sana duniani vinavyoitwa Mzimle,
Eh. Eh. Eh.
Ni vya culture hivi.
Culture na tiba na dawa za kiasili.
Ah.
Huko utaona Mzimle kitabu namba 3. Kwa sasa nimefika kitabu namba 10.
Eh.
Na vitabu hivi huwezi pata Kenya, vasoma nje.
Ah. Eh.
Kwa nini havipo hapa Kenya?
Katika ukurasa mmoja hapa nimeandika kuwa hata serikali ya Kenya ilipopata utawala ilitingishwa.
Wapuuzia. Wapuuzi. Eh. Eh.
Ikabidi mzee Kenyatta amwite babu yangu akae chini amuulize Mwalimu Jamadari twafanya nini?
Eh. Eh.
Na Mwalimu Jamadari akampa mwelekeo kuwa wewe unchukua nchi ya watu lakini hujachukua nchi kwa watu.
Eh. Eh. Eh.
Shaona?
Ndio.
Unchukua nchi ya watu lakini kwa watu hujachukua.
Lakini hujachukua bado.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa nchi hii kutokea mambo kama haya, lakini yadhibitiwe kwa mambo ya kiasili na kitamaduni ili kuwe radhi kwa ule utawala ambao nyinyi hamuuoni.
Ndio. Eh.
Sasa watu wengi hawajui kilichoko mahali pale, wao watukulia tu ni mji, lakini ule mji una wenyewe pia, una wenyewe.
Ndio.
Leo pale kuna hii rasi ya Mzimle au panga ya Mzimle, ina mambo makubwa sana katika mji wa Mombasa.
Eh. Ndio.
Na kama si mimi kusimama baada ya wazee kufanya mambo fulani au kuwashuhudisha baadhi ya maripota wa vituo kama KTN wakati walipotaka kuona moja katika maajabu ya mambo ya mji huu, nilikwenda na John Juma akiwa na kamera, tukatengeza kipindi kizima kilichoitwa Tambiko Uswahilini, ikaonyeshwa live kwenye KTN, na nilimuonyesha mambo ambayo asema mengine hatoweza yasema.
Eh. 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 Eh.
Kumbe mji una watu na mambo yake.
Ndio.
Sasa hawa watu, ikiwa watu watawaona kibinadamu kama mimi na wewe, japokuwa watembea kama mimi na wewe, lakini kuna watu wasioonekana na mambo yao yako.
Eh. Eh. Ndio. Yanaendelea. Eh, yanafanyika.
Wao waulinda mji huu, ni sehemu ya makazi yao. Baada tu ya kudhibitikiwa kwa nchi sasa ni nchi, wao pia waliomba radhi kwa wakubali ile nchi, kwa sababu wangekataa wangeata tu vile vile ni panga.
Eh. Eh.
Ni panga. Nakumbuka katika tarehe niliyokuwa na mzee wangu Mwalimu Jamadari
Eh.
aliniambia hata kulipokuwa kwatengezwa ikulu ya Mombasa hapa Mombasa, ilibidi washauriwe kwa je, mwakubali hii sehemu tujenge sehemu tukufu ya rais?
Eh. Ndio.
Na kukapelekwa ada za kiasili za kimji, kuliadhiniwa adhana 40, kulitindwa ng'ombe 40, na vile vile kusoma visomo 40 vya kuidhinisha au kuidhinishiwa ile sehemu ambayo pengine watakuwa wao wangeigusa kwa madhara yoyote, na haigusi kwa sababu ile mpanga ni sehemu ambayo watu tangu hakuja kuwa na hiyo Kenya, watu wana mambo yao ya kiasili.
Ndio.
Wazee wangu wameudhibiti mji kwa mambo hayo ya kiasili ambayo yalikuwa hayatoki mipaka ya dini,
Kabisa.
Sasa kwa bahati nzuri, sasa wewe umechukua kutoka kwa babu yako, umedhibiti.
yalikuwa na dini ya Uislamu. Naam, naam.
Haya, ukienda umemwachia nani? Una watu ambao wanajua sasa itakuwa
Mirathi.
Kwa sababu mimi pia ni mjukuu wa 14 kurithi, kwa hivyo atakayekuwa antokana na mimi, ikiwa ankuwa naye ni mkomavu atarithi.
kina nani Ambao wapo watoto.
Twarithi. Mimi ni mjukuu wa 14 wa Mwalimu Jamadari, kutokea yule wa kwanza, babu yangu wa kwanza aliyetukuliwa na majini akiwa na miaka 5,
Eh.
Hmm?
akalelewa na majini mpaka akiletwa mji wa Mombasa kwao, nyumba yao iko Mkanyageni, ana miaka 25, ana midevu hata hajulikani tena.
Eh.
Akaambiwa kujua kwenu, nasema sikujui, akaambiwa panda hapa juu. Akifika watu walishtuka kumwona jibaba na midevu yake na ingia tulijui, kwa sababu ilikuwa ilishasahaulika hata kushasoma mahikma kwa mtu hayuko tena duniani, bali ameingia na fumo la kinamna yake, sura nyingine kabisa ambalo silo ambalo kwa nalo udogoni, na vile vile amebeba vifaa vya kikazi vya kiasili vya kitiba kama vile ala panga zile za majini, amebeba pete zenye kuamrisha jambo.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Mimi najua katika hizi pete 7 ambazo nimemilikishwa nimepewa, mojawapo nikiitukua leo natembea nayo ina miujiza fulani.
Eh.
Sasa mimi nimezidhibiti zile, lakini kwa asiyejua aweza kuwa haelewi kama mji huu huu mji una mambo yake na una wenyewe.
Akajivalia.
Si kwa sisi tumeata asili, sisi bado tuna asili na asili zetu ni huno mji wa Mombasa ambao
Ndio.
Serikali ya Mombasa, ya kaunti ya Mombasa inakutambua kuanzia gavana kwa maandishi
vizuri sana yanitambua kwa maandishi, kwa maandishi, sisemi kuwa kwa mdomo tu.
Eh.
Bali yanitambua kwa maandishi.
Wanajua upo na una cheo chako.
Naam, naam. Na ndio nikatoa barua hii ya waziri wa serikali ya Mombasa akinithibitishia kuwa wewe na mambo yako au mambo ya watu wa Mombasa si geni katika serikali hii. Kwa hivyo tutayadhibiti na tutayaendeleza.
Ni mambo ambayo hayaachiki, yanaendelea kuwepo na yataendelea kuwepo vizazi kwa vizazi.
Ndiyo, yataendelea kuwepo kwa kizazi na kizazi.
Turudi pale kwa masomo yako pale, manake mambo yako ni mengi sana ambayo tunazungumzia na yatakuwa na umaarufu, na tumesema tutafanya vipindi kadhaa bana vya MZIMLE kila baada ya muda fulani, tuwakumbushe, tukumbushane uasili wa kisiwa hiki cha Mombasa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa ulikwenda kusoma wapi na wapi? Umesema nchi sijui ngapi, ilikuwa vipi na ilikuwaje kwenda kule na gharama zake?
Naam, mimi
Maanake elimu ni gharama kubwa sana, na ukahifadhi vipi?
kubwa sana. Naam, naam. Mimi baada tu mzee kunitunuku huu urathi, kunipa kuwa utakuwa sasa ndio kazi yangu, nikaacha zile kazi nyingine. Nilikuwa serikalini nikifanya kazi, nikawacha na ualimu wa madrasa nikaacha na uimamu, nikaingia sasa katika kuenzi huu utamaduni wangu wa kiasili wa mzee wangu. Kwa hivyo alipo tu nikabidhi, nikamwambia mimi kwa yale ulionifunza ni lazima nikajifunze zaidi nchi za nje, nikaangalia asili, na niliweza tembelea nchi 8 duniani kielimu.
Zipi hizo?
Nilikwenda Sudan, nikaenda nikakaa muda wa miaka 3.
Ukakaa muda gani Sudan?
Nimeenda Iran.
Kwa uwenyeji wa nani sasa?
Wenyeji wa wazee wangu ambao wajua huyu mzee wangu ni mtu ametengeza pillars, nguzo za kila nchi.
Urafiki.
Si kwa yeye hata ilikuwa ni mtu wa asili wa Kenya tu, bali utaona pale nyumbani kulikuwa na shughuli Mkanyageni, watu waja kutoka kila taifa.
Kwa hivyo alichukua
Kwa hivyo alikuwa na mwanafunzi au alikuwa na mlezi kila nchi, nchi nyingi sana mpaka leo. Na tukifanya shughuli nikiwaita, utaona mimi ni mwenyeji wa nchi zote. Naweza ita mzee wa Pemba, nikaita mzee wa Iraki, nikaita mzee wa Irani. Wote hawa ni watu wote hawa walikuwa wenyeji wangu katika elimu zangu, na wao walidhamini ile elimu pamoja na zile nafasi za mimi kuwa mwenyeji katika kitengo kile.
Kwa hivyo baada ya Sudan
Baada ya Sudani nilikwenda Iraq na nikaenda Irani, nikasoma Lebanon, nilisoma, nikaenda zangu Palestina nikasoma, nikaenda Misri pia nikasoma, na baadhi ya nchi ambazo nilizigusa kama vile Komoro. Kwa hivyo hizi nilizitembelea kielimu ya tiba. Sikutaka kuwa daktari wa tiba za kiasili kwa kurithi tu. Nilitaka kujua haswa mti huu. Ikiwa nitaambiwa ni dawa ya jambo fulani, je, kuwa huo mti peke yake ni dawa?
Unaitwaje?
Kuna uwezekano huo kuwaweza tibu magonjwa 40 mti mmoja?
Kama 40.
Kwa hivyo nilikuwa nafanya research. Nikagundua kuwa hata ukiambiwa basoda ni dawa ya magonjwa yote, lakini mpaka uwe una asili ya kujumuishwa au kutanganywa na dawa fulani, miti fulani ndio itibu.
Na mtu mwingine.
Sawa, basoda ile ile yaweza tibu jicho, lakini sitibu pua. Ili ukitaka itibu pua mpaka upate mti mwingine utanganye ile dawa, sasa iwe na
Nguvu
nguvu ya pua.
ina nguvu mpya ya kutibu lile gonjwa.
Sasa mwisho tu
Kwa hivyo niko na vibali vya kuthibitisha kusoma katika nchi hizo, ambapo mara nyingi huviweka wazi kwenye hizi media na kwenye ma Facebook, ukifungua waona.
ndio.
Maanake zamani ilikuwa watu wakisema tunataka kumjua MZIMLE elimu zake zote zatoka wapi. Kwa hivyo nilipoweka watu wakasema kumbe anasoma bwana. Kumbe anasomea huyu daktari wa kienyeji, kumbe yeye si mganga wa hivi hivi bwana, kumbe ni mtu wa asili mwenyewe.
Si
Sio kubuni.
Kwa hivyo mbali na kuwa nimeelewa au nimekuzwa kwenye hiyo asili, pia nilienda isoma. Asili yangu ilitaka elimu ya kujua zaidi mfumko wa haya mambo ya kisasa.
Sasa kuna hili lililozuka juzi juzi alafu likafifia, hili la corona. Ile ulipata ufahamu wake vipi na ni nini ilikuwa hili?
Naam, tulilikabili,
Corona ilikuwa ni mambo gani yale?
hakika tulikabili, hata kama kulikuwa na maneno mengi ya kuwa la Seneka ni nini, kama vile dunia ilivyokuwa ikisema, wengine wakisema ni chemicals, wengine wakisema ni adhabu ya Mungu, wengine wakisema ni gonjwa sugu lililotokana na watu kula kitu fulani kama pengine wa China wala nyoka na vile na vile.
Nguruwe China ile.
Lakini hakika kabisa gonjwa hili lilipita na zama. Sisemi kwa ati pengine corona ni ugonjwa ambao umekuja kubika dunia. Magonjwa yaja Yatakuja kila zama kuna gonjwa lake.
Ndugu ndio.
Lakini mimi nilipokuja lilikuwa limenipata katika hali ya kuwa tayari mimi ni katibu wa madaktari Kenya.
Naam.
Ukatibu wangu wamwezesha hata daktari wa tiba za kiasili mimi kumpa kibali cha kisasa cha kufanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tuliweza kuwekwa chini na serikali, tukaweza kuulizwa dawa yake ni nini na asas sababu yake, usuli yake ni nini, latokana na nini gonjwa hili.
Nini?
Kwa hivyo tulifanya semina kubwa kubwa za kiserikali pamoja na National Museums na Wizara ya Afya, tukaweza kutoa ndia.
Ndio.
Mimi ni mmoja katika watu ambaye nilitoa ndia ya kulikabili gonjwa hili.
Eh.
Dawa ambayo sasa hii yafanywa research sasa na University ya Nairobi pamoja na Wizara ya Afya. Dawa ile ikiwa itaweza kukabiliana na gonjwa hili, kuweka kinga, basi dawa ile itatumika. Na kwa sasa siwezi sema mengi kwa sababu iko kwenye utafiti, iko kwenye utafiti na baadhi ya watu wamethibitishiwa kwa dawa ya tibu.
Ipo kwenye
Kwa hivyo, lakini nalo ni kama gonjwa ambalo limepita na zama, sasa husikii tena wanatajika kama mshindo wake, bali itakuwa liko, kwa sababu hata akiondoka yule, kwa mfano nyoka akiwa yuaingia kwenye pango lake, utaona mkia bado
Mshindo wake.
uwanja
unde unde. Kwa hivyo hata sasa watu wasiweke kwa hakuna corona, hakuna kweli, lakini mkia wake bado upo.
ipo bado ipo.
Kuna baadhi ya watu hivi sasa wafariki bila kujua kani corona.
Ndio.
Kwa hivyo hili gonjwa ni gonjwa la zama, ni gonjwa la zama. Mwenyezi Mungu mwenyewe yamwelea anapoupindua ulimwengu au anapotengeza jambo lake.
Ndio.
Hili ndio wasilolijua watu. Mtu atasema litengezwa. Kama kitu kimtengezwa, cheza ondolewa saa ile ile. Cha kutengezwa hata sasa hivi cheza ondolewa, lakini zama mpaka ondoe Mungu.
Mungu awe nako.
Na watu walielekea katika maombi, watu walielekea katika kutafuta njia ya kujisaidia, kwa sababu tukisema tungojee Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu hashuki, isipokuwa Mungu ameweka elimu ya tiba na dawa kwa kupitia kwa mtume wake.
Shida ndio. Allah.
Tuliweza fanya research na tukapata dawa za kusaidia, iwe si kuondoa, lakini ni kusaidia lile gonjwa liwe halina nguvu au liwe litakuwa lenye kwa uchache, si kuwa pengine la kutambaa mpaka likawa laweza likawa sasa na tukua watu kwa mahesabu.
Saidia na chache na nikaenea ikawa kubwa zaidi.
Naam,
Haya basi, sasa unaweza ukafunga kipindi kwa kusema na saa zako pengine na nini, na tukianzia na mzee Mrisho.
Mimi bwana, siku zote nasema tukipata mahala pana asili ya usuli wa jambo fulani ni kupang'ang'ania.
naam, naam, ndio,
Tumepoteza sana asili ya Mombasa, tumepoteza sana asili ya nchi yetu.
ndio, ndio,
Historia zilizoandikwa katika nchi yetu ya hii ya Kenya ni tofauti kabisa na vile ukweli ulivyo.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tukipata watu waliokuwa na hiyo tajriba ya kuzungumza japo kwa uchache uasili wa vile ilivyokuwa, hatujakataa kuwa Wakenya wala hatujasema tunataka kuwa sisi tuko mbalimbali.
ndio, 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 ndio,
Tunataka tuheshimiwe kwa kupata usuli wa wapi tumetoka na sisi ni kina nani.
kabisa kabisa kabisa
Basi msilifute hilo eti kwa sababu lisifutwe, lazima lirudi pale pale. Hiyo ndio nasaha zangu.
kabisa kabisa kabisa.
Haya, na wewe bwana, kwa kumalizia.
Naam, mimi naswaha yangu kumalizia ni kuwa kila mji una asili yake.
No.
Mombasa ambayo ni Mzimle ina asili yake na wenye asili ya mji huu. Ni bora wale wenye asili washirikishwe au wajishirikishe. Mi naona kutoshirikishwa ni mojawapo wa kuitupa asili, na kutoshirikishwa pia kwa tupa asili.
Ndio kabisa.
Waweza ukaona mji wenda, kumbe wenda kinyume na asili ya mji wenyewe.
Mjini
Kwa hivyo hii baadaye huja ikaleta unyonge au ikaleta kuondoka kwa zama za wenyewe au za watu au za kizazi. Ni sawa na ukiondoa asili umeondoa kizazi.
kweli
Kwa hivyo itakuwa ni kama kufanya nini? Kumwita mtoto mwanaharamu, kuwa hana baba, na hali ya kuwa baba,
ndio.
Hakuna.
hali ya kuwa hata kama huyo mwanaharamu, lakini baba anaye, ni jina tu, lakini hakutoka kwenye mti wala kuanguka kwenye upeo wa mbingu, antoka kwenye nini?
Anaye Hapa kwa ngoma ndio.
Kwenye maji ya mtu, akaitwa asili yake yeye nani?
Kwa hivyo mi naomba mji wa Mombasa na swaha yangu uregeshwe asili zao na hizi tamaduni ziboreshwe kupitia hii serikali ya county government ya Mombasa, na kitamaduni na kiasili pia vile vile kitaifa, kama vile nchi zingine kimataifa zinavyofanya.
Ndio.
Na mwisho kabisa, sisi matabibu ambao ni wa tiba za kiasili tuwasaidia.
Ndio.
Kama mimi maelfu ya watu ulimwenguni ninawasaidia kimagonjwa, kihaja zao.
Ndio.
Vile vile tupewe kipawa mbele kuweza kulinda hizi asili hizi ras na sehemu nyingine ambazo zalinda au za huisha za uweka hai utamaduni wa mtu na asili yake, tupewe nafasi, tuwe na usemi wa kuweza kuzieleza au kuzitumia.
Ndio. Access. Kutumia pia.
Serikali iwe itaweza kutambua jambo kama hili.
Sawa kabisa.
Naam.
Haya, shukran sana. Hapa ni Kijiweni Kaya. Kumbuka leo tumeanzisha kipindi chetu cha Mzimle Mombasa, na tutakuwa tukikuletea vipindi vingi tu kuhusiana na mila zetu na tamaduni zetu.
Ndio. Ndio.
Tutatembelea sehemu zote za kisiwa hiki ambazo zitatuelekeza na kuona uasili wetu, tukiwa naye Bwana Mzimle mwenyewe.
Naam. Ndio. Mzimle.
Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Nashukuru sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Kweli kabisa. Azo
Haya.
kwa heri. Ah, siku tutakufuata kwako kuliko kwako.
Stop.